Huyo mtoto ni wangu.
Achaneni na huo mtoto.
Ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu.
Wewe nimekwambia huo mtoto hakuna mali mnaenda.
Ona huyu.
Hakuna mali mnaenda na yeye.
Amefungua, kuna mtu amefungua hapa.
Nikusaidie na nini? Mbona unanibishia ni kama umenilipia hapa?
Aki pole.
Sasa tuko kwa ubaya.
Hatujakuja kwa ubaya mama.
Tumekuja hapa because
Kwa ubaya na mnabisha mlango ni kama mnajua bei ya rent kwa hii nyumba.
si uonge, si ukuwe mpole.
Hapana, watu wabishagi hivyo, watu kuja polepole na utaratibu. Kila mtu anakuwaga na nyumba yake na sheria zake.
Tunaweza ingia tuongee.
Ndio tunataka tuongee.
Tunaongea nini?
Uko na mtoto mwenye mtoto wako anakaaje?
Mimi sinaona ni mtoto wangu yule.
Nani amesema mnaingia hapa tu hivyo hivyo? Hakuna.
Ni mtoto wangu.
Mtoto wako aje na mimi nimesema ni wangu.
Usikie anasema huyo ni mtoto wake.
Huyo ni mtoto wangu.
Wewe unaona tu kitu hivi unasema ni wenyu.
Hebu ngoja tuingie tuongee. Kwani mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu. Kwani umempata kwa barabara, si umempata kwangu?
Ulimpata wapi? Hapana.
Madam, acha tuingie tuongee.
Hakuna, mnaingiaje kwangu hivyo?
Aki wacha.
Bwana yako anaitwaje?
Yusuf.
Unaitwa Yusuf?
Mimi sijui Yusuf, mtoto ni wangu.
Akisema tu ukweli mam.
Aki, ona yule mtoto. Ana ni kama
Mtoto ni wangu. Lakini wacha
Nimesema
ameumia,
niongee.
msiingie hapa.
ona yule mtoto hayuko sawa saa hii. Hebu muangalie.
Mtoto najua yuko sawa, ni mimi niko na yeye, ndiye
Ama anakuanga hivyo.
Wacha tuingie tuongee ndio tuelewane.
anakuaga hivyo.
Kwa nini unatukataza tusiingie?
Hakuna, hakuna jili, mtoto ni wangu. Kuna mahali ameandikwa ni wako.
Hapana. Aki ongea na yeye. Ongea na yeye tuingie.
Cheki madam.
Wacha tu tuongee, tuongee ndani juu hapa nje italeta tu commotion.
Tunaweza ingia tukueleze chenye tumekujia hapa. Hatuko na shida. Sisi ni wanawake kama wewe.
Huku nje watu watajaa bure.
Hakuna cha wanawake. Nitajuaje mnasema ukweli? Jili mimi mtoto nilipewa.
Tunakwambia tuchukui mtoto, unaelewa? Sisi tunaingia hapo tukwambie kenye tumekujia hapa.
Wacha tu tuingie mama.
Hapana. Kitu gani nakuonyesha mtoto ni wako? Jileta mimi niko na stakabadhi zinaonyesha mtoto ni wangu.
Sijasema ni wangu, wacha tu, anakaa kama wangu. Sijajua kama ni wangu ama nini.
Mnaingiaje? Mnaingiaje? Kwani hapa ni kwenu?
Huyu ni mtoto wako?
Ai, ni mtoto wangu Aki. Ai, ni mtoto wangu Aki, ni mtoto wangu.
Mtoto
Aki
Mtoto ni
mshiki, achana na huyu mtoto.
Yesu.
wangu, mtoto ni wangu Aki,
Wewe,
Achana na huyu mtoto.
mtoto ni wangu, mtoto ni wangu.
hebu acha, mtoto ni wako ama ni wa nani?
Aki, huu ni wangu, ndio wangu Aki, ni wangu.
Achana na huyu mtoto.
Director. Guy. Kwani mbona mmefanya mtoto wake hivyo?
Ui, mbona umenifanyia mtoto hivi jamani?
Mtoto nini? Mtoto
Mbona mmenifanyia
Wacha niulize, mbona huyu
sijamfanyia hivyo.
mtoto hivi?
anakaa hivi mchafu hivyo?
Mtoto sijamfanyia hivyo.
Sema tu ukweli, ulisema mtoto ni wako.
Sasa mtoto si mimi nimepewa.
Sema tu ni wako aje? Mbona unasema tena umepewa?
Director.
Mtoto mimi nimetolewa huko, nimekuja nikaachiwa na yeye.
Nani alikupewa? Hapana, we ni mkora, we ni mkora.
Na mzee wangu.
Mzee wako ni nani?
Na mzee wangu. Si Yusuf.
Ha? Na si tumekuuliza pale Yusufu namjua ukasema umjui. Aki, mtoto ni wangu Aki. Mmenifanyia mtoto nini Aki?
Mimi nilipewa.
Anaongea.
Hata hakuwa hivi vile nilimwacha mtoto wangu, alikuwa tu ni yuko sawa.
Mimi nilikuja nimeolewa,
Anaongea.
Na anaongea.
nimekuja nikapewa mtoto nilee.
Anaongea.
Anaongea.
Ai.
Aongei, kazi yangu ni kumpea chakula na kuhakikisha hajakalia na
Director.
Unampatia chakula nini? Naona vile mtoto amevaa vitu chafu chafu.
Director.
Na sasa si unajua hali yake ni lazima tu, hata kama utamuosha sasa lazima utabakia ukimwangalia baadaye.
Ah, yeah.
Hapana. Hebu mpigie huyo bwanako.
This is so bad.
Mpigie simu akuje hapa aniambie nini amefanya mtoto wangu. Ai, ona tu mtoto wangu.
Guys, aki watu wengine ni wanyama tu.
Ui. Alafu mnamweka tu karibu na choo.
Like,
Hakuna mali ungemweka.
by the way,
Na siku ndio kuna jua asubuhi anachomwa na jua.
Aki. Iko wapi jua hapa?
Ni vile sasa hivi jua imepotea.
mazingira si mzuri ya yeye kukaa hapa.
Ai, aki mazingira si poa na mtoto wangu wallahi. Ai, nilijua hii miti nyanyangu ndiye alipanda hapa hii dawa. Ndio nikasema tu hapa ni kwa nyanyangu.
Mimi nimepewa tu mtoto nilee.
Ai, aki Rizy mtanisaidia aje?
Nikuulize swali. Mbona unafanya hivi watoto wa mtu? Wewe uko na mtoto?
Mimi najaribu kwa uwezo wangu.
Umetuambia mtoto ni wako, ulimtoa wapi?
Mimi nimepewa
Huyu mama ni mkora.
Wewe uko na miaka ngapi wewe?
Mimi nimepewa mtoto nilee. Kwani nimefanya makosa?
Umesema mtoto ni wako. Sivyo ni umesema mtoto ni wako? Umezaa?
Sijazaa.
Na mbona unasema mtoto ni wako?
Jili mzee aliniachia nikikuja niliolewa akaniambia mtoto
Hawa ni
Sasa
nilee.
watapeli.
niekelee hii ni hapa chini.
Hawa ni watapeli cause amesema mtoto ni wake hata ako na
Na mbona ulikuwa unakataa tusiingie ndani?
Jili nimeachiwa mtoto nikae
barua.
Nakuuliza swali, mtu akikwambia nataka muingie muongee, mbona unakataa tusiingie ndani?
niangalie.
Ama ni juu unajua vitu umefanya?
Jili sijui, si vitu nafanya Jili najua, unajua mali tuko, sijui nani mzuri nani mbaya.
Na si unasema
Huyo mzee wake alikuambia mtoto ni wa nani?
Mimi aliniambia mtoto alitoa kwa children's home nimsaidie kulea. Na kitu yenye anafanya ni kutulipia nyumba na
Sasa hapa ni mali ya kuweka mtoto mwenye, si hata afadhali mngemwacha children's home.
si mimi pia naishi hapa, hata mimi naishi hapa, akikula mboga tunakula mboga sote.
Hii ni mazingira aina gani? Hii ndio plot unaringa eti.
na pesa zake ziko wapi zenye amekuwa akituma? Wewe uone huyu mtoto anafanana mama yake ama uone?
Mimi sijui. Mimi sijui pesa yenye napewa ni yangu ya kukula.
Nakuuliza swali. Nyamaza nikuulize swali. Ukiangalia huyu mtoto kama si huyu uchafu yenye ako naye amechafuliwa hivi, hakai mama yake?
Director, nataka hata wewe uonyeshe watu waone hapa. Huyu mtoto akai mama yake.
Huyu ni mtoto wangu, hata wakitaka waende DNA, huyu ni mtoto wangu wake, huyu ni mtoto wangu.
Nimepewa mtoto nilee.
Ai.
Na nimekaa na huyu mtoto.
Ona vile mtoto wangu anakaa tu chokora.
Nimekaa na mtoto si leo, nimepewa jana ama leo, mtoto nimepewa kwa muda mrefu.
Hata watu wakienda children's home, hata watu sisi hatukuwa tumchukue.
Huyu ni Mswahili.
Hata watu wanaenda children's home wanaenda kuona
Huyu ni Mswahili, wamepanga na huyu Yusufu kunipokonya mtoto wangu.
Nimekwambia mtoto nilipewa nile na sijaletewa jana nikasema ati ni Nini?
Hujanijibu swali langu. Hata watu wakienda children's home wanaonanga watoto, si ndio? Na tumekuja kumuona, mbona ulikuwa unakataa tusimuone?
Hata huko children's home kuna kuaga na unaanzia hapa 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 ndio kumuona.
Ndio hiyo Tulikuja tukakuongelesha vizuri kama wanawake na wewe unaanza kutufanyia tu vitu zako vile unataka.
Mmekuja mkinibishia mlango hivyo ulikuwa unadhani nitajua ni nini?
Hata miguu zinatetemeka tu.
Mazingira ya hapa
Ui mama. Ui mtoto wangu jamani. Hey. Hivi ndio maana Yusufu ashiki simu yangu.
Mimi sijui, tumeachwa hapa kitu tunaonaga ni mara kwa
Kwanza mara ya kwanza unajua wewe ni muongo. Kitu ya kwanza umetuambia ulipewa children's home. Sivyo ndio umetuambia?
Eh.
Na sasa hii Na kitu kingine tumekuuliza unasema uliachiwa sijui na Yusuf, si ndio?
Nakwambia wewe ni Mswahili.
Eh.
Na Yusuf ndio mwanaume wa children's home.
Yusuf si mwanaume wa children's home.
Nyinyi watu kama nyinyi mnafaa mshike mpeleke tu ndani kabisa.
Kwa nini mimi nishikwe? Kwani mimi niko na makosa?
Umesema mara ya kwanza mtoto ulimtoa kwa children's home, si ndio?
Si uitie tu polisi ashike huyu mama haki.
Mara ya pili umesema ulipewa na Yusuf. Wewe sasa mara ya tatu, mara ya kwanza ulisema mtoto ni wako, ya pili children's homes, ya nne umesema ulipewa na Yusuf mtoto. Sasa which is which?
Mimi nimekuwa nikiwaambia hivyo jili nataka kuprotect mtoto.
Sasa siamini kama huyu ni mtoto wangu wake. Yaani hizo pesa zote natuma, mtoto wangu anakaa kama hivi. Hey. Hey, mami, hata sitaki kuona haki.
We, hebu pigia huyo mwanaume wako simu.
Simu yake ni mteja.
Pigia huyo mwanaume simu. Hujapiga, leta namba yake nipige.
07
Ai,
Sema.
01.
Hiki simu mimi nimempigia 6 months.
Acha mpigie, labda tutasikia atamshika yake jili anaona ni kama mimi nadanganya. Mimi namuonaga mara moja kwa mwezi. Nakuja kunipigia kelele. Mimi hata najaribu.
Lakini sasa unajaribu but uongo. Kwa nini umeanza na uongo? Si ungesema tu ukweli.
Hii namba haingii.
Eh?
Hiyo basi ndio namba yenye mimi najua.
Hii namba haingii.
Hiyo ndio namba mimi najua.
Huyu ako na namba ya huyo bwana ingine.
Kwa nini nimdanganye? Kwani nataka nini na
Pesa zenye huyo amekuwa akituma ziko wapi?
Pesa? Mimi najua kuhusu pesa. Mimi sijui, ningekuwa na pesa ningekuwa naishi kwa hii mazingira.
Ziko wapi?
Huyu mtoto hata
Huyu amekula pesa, si unaona hata vile yeye ako msafi. Na mtoto ni mchafu kweli kweli.
Nakuuliza kile mara ya kwanza, mbona wewe ni msafi na huyu mtoto ni mchafu na saizi ni asubuhi?
Lakini si mnafaa kuelewa hali ya mtoto.
Hali ya mtoto na kuna wheelchair.
Ukimsafisha saa hii kuna time atataka Hapana, anataka yani kucheza cheza.
Oh, anatembeanga kidogo.
Unapata kuna watoto wakikuja hapo anacheza cheza wanamshika, unataka nifanye aje?
Hey,
Mimi najaribu uwezo wangu.
umesema unaitwa nani? Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema.
Sasa Rehema, ulikujaje kufika hapa?
Huyu anasikia?
Juu unajua hii plot.
Sisi tunachezaga tu, ukimuita unamwekea hapo chakula.
Anaongea hivi, anaweza kuonyesha vitu.
anakula, ama saa zingine unamsaidia hivyo. Nikimsaidia saa zingine namsaidia nikimpea chakula, maji.
Lakini guys, to be honest, huyu mtoto anakaa tu wa huyu mama, si eti ni kudanganya anadanganya. Juu hata
Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu.
Mkimwangalia vizuri
Ni ile tu hajatunzwa, mtoto ni wangu, ni kama hata anaogeshwa mara moja kwa mwezi. Vile babake anakuja hapa mara moja kwa mwezi.
Na ametoa hizo vitu za uchafu za black wapi?
Nakwambia najaribu uwezo wangu wenye naweza.
Si labda alikuwa anacheza pale.
Unaweza pata alikuwa amemweka hapa.
Eh, huyu ni kama alikuwa tu hapa ndiye akatolewa.
Unaona hapa? Ni kama alikuwa amemweka hapa kwenye chakula inapikwa.
Sasa mtakaa mkizunguka nyumba yangu ni kama mnajua bei ya rent.
Hapa sasa hii ni rent ya kuringia mtu mama.
Hiyo ndio inaweza mimi.
Kwanza unajua hii plot ni ya nyanya.
Unalipa je rent? Unalipa je rent na hii shamba ni ya huyu mama?
Huyu naye ni wazimu.
Si mimi niliambiwa nikuje ni boma yangu nikaleta.
Hii boma yako gani?
Sasa mbona unasema unalipa rent na hakuna rent
Hii ni shamba ya nyanya yangu.
Ndio nasema yes, ndio hata kama si rent, bei mnajua.
unalipa? Nani alikuleta?
Mimi nililetwa na Yusuf.
Si ni ya huyu.
Hii plot ni yangu.
Alikuleta kama nani?
Alinileta kama mke.
Na kakuachia mtoto ulinde.
Eh, na nikaachiwa mtoto nilinde, na ajili ya mapenzi nikaamua kumwangalilia mtoto.
Na hukujua hata amezaa na bibi mwingine ama nini, hukuuliza maswali. Wewe ulikuwa tu na njaa ukaambiwa kuja ukae, ni kama ulikuwa na njaa sana.
Wewe. So, Yusuf ni bwana yako?
Eh, Yusuf ni bwana yangu.
Na mlitoa mtoto aje children's home na huyu ni mtoto ni wa Yusuf.
Hivyo ndo aliniambia.
Walikwambia ametoa mtoto kwa children's home.
Yusuf aliona huyu ana njaa huko kwao, akasema wacha nimweke pale alishwe na angalie mtoto na yeye kama ni kukula tu.
Na hizi vitu ulikuwa umemwekea kwa mkono ni za nini hizi uchafu?
Uchafu mtoto nimekwambia, saa zingine anaweza kuwa hivi anatingika akigarakika chini, mimi naokota mtoto naweka juu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Azlin.
Aslin.
Nazlin.
Nazlin.
Naslin. Naslin. Naslin.
Aongeagi.
Anaongea.
Anasikia jina yake, si unasikia anaitika.
Anaongea.
Ndio nasema hakuna kitu kingine isipokuwa hiyo.
Unajua huyu? Hebu kuja mama.
Hawezi nikumbuka.
Unajua huyu?
Ma.
Si unasikia anasema ma?
Ma. Oh, ananionaga kwa video tukiongea.
Unaona hadi anataka kuamka.
Ma.
Ai, tulia tulia.
Tulia mam, tulia.
Tulia, umefika kwa mama.
Haki huyu mtoto wangu simwachi hapa. Mpigie huyo bwanako, mimi namchukua mtoto wangu, siwezi acha.
Si unasikia anasema ma? Huyu mtoto tunaenda na yeye.
Si itabidi sasa hata kama ni polisi wataitwa jili, hata mimi kesho nitakuja niulizwe mtoto nilipeleka wapi.
Wewe usitujaribu by the way.
We ni mkora na huyo bwanako. Mambo ya
Usitujaribu, enda uzae.
Ndio nasema
polisi, enda tu
Enda uzae.
iteni polisi ndio
polisi.
Wewe unajua kuzaa ni nini?
wajue. Sijui.
Si wewe uko na bwana huyu unasema Yusuf, si ndio? Enda uzae na yeye mtoto. Uachie mwenyewe mtoto wake.
Sijajipanga.
Zaeni, si eti mnaogeuza mtoto wangu.
Ama aje guys, aenda azae mtoto wake, wachane mtoto wa wenyewe, unashikilia mtoto wa wenyewe ati siachili. Uachilie nini mtoto wa wenyewe?
Ona vile ako na kiburi.
Pigia huyo mwanaume wako mjinga hapa simu.
Unajua nakuangalia mpaka nachoka na nyinyi.
Huyu mama ako na kiburi.
Utadu?
Mumekuja kwangu na mnakuja kunisomea kwa nyumba yangu.
Hii si nyumba yako. Usikii? Huyu Yusufu wako alikwambia hii ni nyumba yako.
Nikuulize, hapa kuna mahali kumeandikwa jina yako?
Niko na papers, ni vile
Nimekwambia
Wewe unaishi hapa?
sijatembea na siishi hapa.
acha mdomo mingi.
Acha niwaambie, kama mjui mke ni yule ako kwa nyumba, sawa?
Enda, ndio nimekwambia enda uzae mtoto wako. Wachana na mtoto wa wenyewe.
Mtoto wenyewe hiyo miaka yote amekuwa huko, amekuwa akijua kuna mtoto wapi?
Tungekuja hapa hata tupate mtoto unamlea vizuri, tungesema at least wacha akaekae na yeye tukizurura na vitu mingi.
Lakini mtoto anakaa kama
Unajua mnajipiga kifua mkisema mtoto ni wenyu. Hiyo miaka yote amekuwa wapi?
We have a lot of things to work on. Sawa? Umesikia?
huyu, najua atashikwa na ajui.
Wachana na watoto wa wenyewe, enda uzae mtoto wako.
Mimi sitawaacha. Yeye na Yusufu wake lazima wataingia ndani.
Tupeleke mahali unatupeleka.
We, utaingia ndani na hiyo kiburi yako.
Tupeleke. Hata huko kumejengewa watu.
Huwezi wekwa hapa tunalishwa na mtoto ako mchafu hivyo tunasema ati roho yako safi nini?
Ndio nakwambia aje. Hiyo Lang'ata pia ni ya watu wako huko, kwani ni wanyama?
Ati roho.
Acheni kutupati hapa kutubabaisha na mtoto.
Hebu tuende.
Mtoto nimekaa nimemwangalia, ulikuwa wapi hizo siku zote?
Tuone vile tunamtoa hapa tuende.
Unadhani hata siwezi toka nje nikukaa kuangalia mtoto
Direct, wacha niekelee hapa.
Mimi siwezi ongea na wewe.
na hata si mtoto wangu?
Mimi nataka Yusufu huyo mwenyewe ndiye atakuongelesha mahali nilikuwa na nimetoka wapi. Mimi sina haja ya kuongea na wewe. Sina time ya kukuongelesha juu kiburi yako.
Hebu mama ukuje unisaidie hapa.
Nimekwambia huo mtoto hakuna mahali mnaenda.
Ona huyu.
Hakuna mahali mnaenda na yeye. Achaneni na huo mtoto.
Hebu msukume huyo mtoto.
Hakuna mahali mnaenda na yeye. Achaneni na huo mtoto.
Huyo mtoto ni wangu, huyo mtoto ni wangu.
Achaneni na huo mtoto. Watoto
Huyo mtoto ni wangu,
Wewe ni yako.
akanilea.
huyo mtoto ni wangu.
Alafu mnang'ang'ana na mtoto wangu.
Huyo mtoto ni wangu. Huyo mtoto ni wangu.
Achaneni na mtoto. Achaneni na huo mtoto. Nakwambia hautoki na yeye hapa.
Atumwache. Atatoka.
Hautoki na yeye hapa.
Hii kitu inaendeshwa aje?
Atatoka.
Hautoki na yeye hapa.
Atatoka.
Hautoki na yeye hapa.
Atatoka.
Nakwambia aje?
Mtoto hakuna.
Mtajua mjui. Mimi niangalia mtoto hizo siku zote.
Siwezi. Itabidi tumbebe.
Mimi niangalia mtoto, alafu nyinyi mkuje mchukue.
Wachana na huyo, tutamchapa vibaya sana.
Nakwambia
Huyu tumchape.
Wachana na yeye.
kuja mnipige, mtajua, mtajua ujue.
We, usitujaribu by the way.
Nakwambia mtajua juu.
Huyu tutamchapa.
Hamwezi kuja hapa mng'ang'ane
Hai.
Huyu mtoto tutamchapa.
kunichukulia mtoto. Mtang'ang'ana.
Wacha nikwambie, mama, mwachilie uone.
Nakwambia mna mtoto mchukue.
Mwachilie uone.
Mtoto amchukue.
Shika hapo tuende.
Kwambia mtoto amchukue. Kama ni kutubeba mnatubeba sote.
Sasa huyu mama shida yake ni nini shwali?
Kama ni kutubeba mnatubeba
Piga simu.
Ona, si
sote.
Okay.
tuite tu polisi.
It's either utupe mtoto ama upigie huyo Yusufu wako akuje.
Nakwambia aje, kama ni kutubeba mnatubeba sote.
It's
Sasa tunaenda na wewe wapi? Wacha nichukue mtoto wangu.
Mtoto nakwambia kuna mahali anaenda.
Mpigie Yusuf akuje basi.
Si nimewapea namba mpige.
either wewe piga, unaweza tupia hata namba yake ya uongo, unajua.
Nakwambia huo mtoto.
Hiyo ndio shida ya huyu
Ni hivyo, huyu
Na si
mama.
mama ni mkora. Mimi nimeshampima.
nimewapatia namba, nimewapatia namba.
Huyu mama ni mkora, wacha nikwambie. Mimi nishampima tangia niingie hapa na sina nguvu ya kuongea.
Mkora na nimekuangalilia mtoto hiyo
Umeniangalilia mtoto, hii ni kuangalia mtoto.
Wewe ulikuwa wapi kama mama mzuri?
Hii ni kuangalia mtoto.
Okay, sawa.
Kama mama mzuri ulikuwa wapi?
Sawa, umelea mtoto, umelea mtoto.
Haki wewe.
Pigia huyo mwanaume simu tujue. Manake hata wewe kama ungekuwa mwanaume mwanamke anajielewa vizuri, You could have understood chenye huyo mama amepitia.
Kama sijielewi, unadhani alimwacha akitoshana aje ndio amefika hapa?
Unaelewa? Amejenga nyumba ya maana yenye mtoto wake anafaa kukaa, amenunua gari mtoto wake atembezwe nayo. Lakini ukikuja kwenye mazingira mtoto anakaa, ungekuwa mwanamke mwenye anajua kuzaa ni nini, lakini hujui kuzaa ni nini, wacha kuongea.
Acha nikwambie, hiyo unaniambia zote porojo mingi, nyumba, gari, tunawajua hizo vitu za kujisifia.
Nyamaza mtu.
Mtoto hakuna mali anaenda.
Aki Rizy, tuite tu polisi washukue huyu mama juu cause huyu mtoto wangu siwezi mwacha hapa. Haizi lala hapa, kama ni kulala mimi pia nitalala hapa.
Haina shida, tutabanana sote.
Unasikia vile ni mjeuri?
Haina shida.
Aki mama, Aki. Aki huyu mama anaweza muumiza Aki.
Nikikuwa nimefungwa mkono ama?
Wewe unajifanya uko na nguvu sana.
Anajifanya na ni kadogo. Au kamwili kako utapigwa nayo mpaka utasahau.
Hiyo udogo wangu, hiyo udogo wangu, kwani reli inakuwaga nono ama? Inakuwaga nyembamba na inabeba ile chuma yote.
Huyu mama na Yusufu ni kama ni watapeli.
Unajua unacheza na waya.
Unaniambia mtapeli, ningekuwa napewa pesa ningekuwa tuna.
Kwa nini wakatalia mtoto wa mtu na nimefika? Ushamchunga, haya asante.
Umefika, sijakataa.
Wacha nimchukue sasa.
Umefika, sijakataa.
Kwa nini unakataa?
Inafaa babake akuje kama ni baba ama ama nani?
Na huyo babake kama namba umetoa wrong number.
Ni wrong number, si tujaribu sote. Kwani mkipiga mara moja
Kwa nini sasa namba gani umetupatia? Si ulete simu yako na umpigie, labda yako ndiye anashika.
Kwenye imefikia sitaki kubishana na wewe. Nitapiga tu simu moja hapa nipigie daktari uone tukitoka na huyu mtoto na hakuna kitu tutafanya.
Haina shida, sio daktari akuje.